Uko mwongozo ni kweli unaozitaka halmashauri kutenga fedha, iko 20% kwa halmashauri za wilaya, lakini pia mwongozo unazitaka halmashauri za manispaa kutenga 40% kulingana na ukubwa wa pato lao, lakini pia hata majiji kwa 60%. Zote hizi zimepewa mamlaka ya mabaraza ya madiwani kwenye halmashauri hizo kupanga mpango wa kupeleka kujenga miundombinu ya maendeleo kwenye maeneo yao. Tunatambua ziko halmashauri katika nyakati kadhaa zimekuwa zitekelezi, na hii tumeipata pia kutoka kwenye kamati yetu ya serikali za mitaa, kamati ya kudumu ya bunge ya serikali za mitaa. Na kwa hiyo hatua ambazo zimetakiwa zichukuliwe, moja, tumeyapa mamlaka mabaraza yenyewe ya halmashauri ambayo ndio yanakusanya, yanapanga matumizi yake, ikiwemo na mwongozo uliotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI wa kutenga kiwango cha fedha kulingana na ukubwa wa halmashauri ziende zikafanye kazi za maendeleo kwenye halmashauri yake. Kwa hiyo baraza la madiwani lenyewe linayo mamlaka hiyo na ndio ambalo linapaswa kuchukua hatua ya awali. Katibu tawala mkoa atasimamia hatua hizi zikichukuliwa baada ya kupata taarifa kwenye mkoa wake kwa halmashauri ambazo hazijatekeleza mwongozo huu na maagizo haya. Lakini pia hata wizara nayo inapofanya uhakiki wa utekelezaji wa miradi, inapopata taarifa ya halmashauri A kutotekeleza, bado inayo nafasi ya kuchukua hatua. Kwa hiyo uchukuaji hatua unaanzia kwenye baraza la madiwani. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuyaagiza mabaraza ya madiwani, lakini pia ofisi ya katibu tawala mkoa kuhakikisha kuwa anasimamia halmashauri zote kwenye mikoa zinatenga fedha hizi 20%, 40 mpaka 60 kulingana na ukubwa wa halmashauri ili ziende kutekeleza miradi ya maendeleo vijijini. Lakini pia naiagiza ofisi ya Rais TAMISEMI inapofanya ufuatiliaji ijiridhishe, moja kati ya ajenda ni kufuatilia upelekaji wa fedha za maendeleo zilizotokana na mapato ya ndani ya halmashauri ili wananchi waweze kupata maendeleo wanayohitaji, ili madiwani na wao mapendekezo yao yaweze kutekelezwa. Na sisi tunapofanya ziara huko tutafuatilia kama kunakuwa na halmashauri ambayo haijafanya utekelezaji huo, tutaka tujue sababu ni nini, na pale ambapo panatolewa sababu ambazo haziridhishi, hatua kali tutachukua dhidi ya halmashauri na watendaji ambao hawakutekeleza maagizo ya baraza madiwani. Asante sana Mheshimiwa Spika.